Nakuomba aje, usikuje kuvictimize your wife ati amezaa vijana peke yake na ulikuwa unataka kuzaliwa mamako. Kuko na kitu moja yenye najua, watoto wote ni baraka, na Mungu akikupatia hao watoto anakuwa na lengo. Shukuru Mungu ati wewe uko na watoto, kuko na mwingine hana. Ile kitu iko, hao watoto, be it ni boys, be it ni girls, watoto wote ni baraka. So hiyo mambo ya kuambia bibi yako amezaa vijana tupu na wewe ulikuwa unataka kuzaliwa mamako, sasa unamvictimize, waacha victimization. Kama unataka kuhanya, hanya uende ukazae nje roho safi, lakini sio uende ukahanye sababu kwako ni vijana tu wako na ulikuwa unataka a girl. Ama uko na wasichana peke yake na ulikuwa unataka kijana ati ni baba yako. Nikushauri, watoto wote ni baraka. And in any case, kama huyo mama anazaa hao watoto wa kiume, si wewe ndio umewaweka hapo ndani? So mambo ya hiyo kiherehere ya kuvictimize your wife at sababu amezaa one gender, kindly let's be mature enough na tujue watoto wote ni baraka na tuache kuhangaisha mabibi zetu. Ile kitu iko, nimeona watu wenye wamezaa vijana, wakizaa vijana, aha, wana shida huku wakisema mambo mingi, hao vijana wanakunywa bangi. Nimeona wengine wenye wamezaa wasichana, wasichana unamtusifu huku vyenye mama yako, ati huyo msichana ndio mama yako nini nini, huyo msichana unakuta naye amekunywa madawa ya kulevya, ama anakuwa yeye ni kilio kwa familia. Ile kitu iko, mtoto wote ni baraka. Mtoto wako wote muombee, na mtoto ni mtoto. Haujui hii life huwa inashikilia nini. Kama wewe ni mama na maybe mzee aliyetembea na hapo nje akazaa katoto kengine, hiyo najua hamtakangi kusikia. Ati sasa na wewe umekuja hapo, kazi yako ni kukatusi, sijui nini. Hapana, kapende. Siku moja huenda ikawa ndio kataokolea jahazi, sababu unajua kulea mtoto hakukuangi na design yenye ati utamlea ukidhani huyo ati umumake huyo ndiye atakusaidia ama ndiye atakuwa copyright yako, kinaweza kukuramba vibaya sana. Na utamu wa maisha ni kujua kesho kutakuwa vipi. Treat mtoto yote mwenye anaweza kuwa kwa hiyo jamii, either ni wa your sister, either ni wa your brother, either ni babako, ni bwanako alitembea na hapo nje akakuja na katoto kengine, either wewe mwenyewe ulioa bibi yako akiwa na mtoto. Don't witch hunt huyo mtoto. Nguvu kikwetu tunasema hinya urigagia rugito. Nguvu huwaga inabaki nyumba. Huenda ikawa one day utahitaji huyo mtoto mwenye unatesa. Bottom line, don't torture or punish or witch hunt mtoto sababu ya makosa ama ya sababu unafikiria wako ndio wa maana sana. Bora heshima kwa mamake ama kwenye huyo mtoto ametoka ikue.